Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na jinsi nilivyoona mnavyoyakimbilia maendeleo. Lakini pili nimshukuru Baba Askofu. Baba Askofu, umetupa somo kubwa sana leo katika mahubiri yako. Nimetambua kwamba pasipokuwa na amani hakuna maendeleo, si ndio jamani? Lakini mahali ambapo hakuna maendeleo pia amani haiwezi kuwepo. Sasa jambo tulilofanya hapa leo ni jambo la maendeleo. Nami niwaahidi kwenye swala lolote la maendeleo ndani ya wilaya hii, mimi mnialike pasipo hofu, nitashiriki. Lakini wote lazima tutambue kwamba Mheshimiwa Rais aliniamini kuja Tarime, kuja kuwaunganisha tuwe kitu kimoja, lakini pia tuje tusukume gurudumu la maendeleo. Lakini kipekee kabisa kusimamia swala la amani. Na nirudi tena kukoti maneno ya Baba Askofu kwamba mahali pasipokuwa na amani manake maendeleo hakuna. Kwa hiyo azma ya Mheshimiwa Rais, kama tutavipoteza hivyo vyote, hatuwezi kuwa na maendeleo ya kweli ndani ya wilaya. Kwa hiyo niwaombe wanatarime wote kupitia hadhara hii, wote tushikamane tuwe kitu kimoja, na kwenye jambo la maendeleo wote tukimbie kwa pamoja tuweze kuyafikia maendeleo ya kweli. Niwashukuru sana wazee wangu, wazee wa Litongo, wamenipokea vizuri leo na tumeongea nao. Sasa tunarudi kule kule, kama amani haipo kwenye jamii yetu hatuwezi kuwa na maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru kwa kazi kubwa ambayo wamefanya mpaka sasa ya kusimamia amani na utulivu kwenye koo zao, amani na utulivu kwenye jamii zao. Na nimeona hapa wana nguvu kubwa. Kitendo cha kuja kuchangisha hapa na fedha nyingi tumepata, ile inaonyesha wazee kwamba wana nguvu sana. Na mimi niahidi nitashirikiana nao kila hatua na nitawapa sapoti zote. Kwa hiyo niwaombe waende wakasimamie swala la amani kwenye jamii zetu. Swala la vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu, niwaombe sana wazee wa Litongo wakanisaidie kuhakikisha tunasimamia, tunavitokomeza vitendo vile, manake vinapoteza amani kwenye jamii. Tunarudi kwenye mahubiri ya Baba Askofu kwamba pasipokuwa na amani hakuna maendeleo. Kwa hiyo twende tukajaribu kubadilika, lakini tukajaribu kushawishi jamii zetu tuepuke vile vitendo ambavyo vinakuwa tunavita ni vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu. Lakini kuna wizi uliokithiri kwenye maeneo yetu. Niombe waende wakasimamie, najua na zile taratibu zao, na nimeagiza ma OCD wote ndani ya wilaya hii kushirikiana na wazee wa Litongo kukomesha vile vitendo vya wizi, kukomesha vitendo vya mauaji. Na hapo wameniomba kwamba nihakikishe nisimamie vijana wetu waweze kupata manufaa kwenye shughuli za uchimbaji kwenye maeneo yetu. Tayari nimeshaanza kufanya hiyo kazi na muda si mrefu tutaona matokeo makubwa, ili sasa vijana hao waweze kushiriki kwenye uchumi wa maeneo yetu. Baba Askofu, mimi nashukuru sana kwa hii nafasi, lakini kupongeze mgeni wetu rasmi ambaye ndugu Nyambali Nyangwine, umekuja kwa ajili ya swala hili la kijamii, na mimi nimesema masuala yote ya kijamii ya maendeleo mnialike. Kwa nikupongeze kwa namna ulivyoitikia wito wa viongozi wetu hawa wa kiroho. Niombe uwe na moyo huo huo, tukikuita hata kesho kesho kutwa ushiriki. Lakini washukuru sana wale wote ambao wamejitoa hapa kwa namna moja au nyingine kuchangia ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na tunaamini kupitia majumba haya au nyumba hizi za ibada ndipo maeneo yetu yanakuwa tulivu, kwa sababu viongozi hawa wanafanya kazi kubwa sana ya kubadilisha jamii. Amesema Baba Askofu hapa, miaka ya nyuma hali ilikuwa mbaya sana. Niwapongeze viongozi wa dini zote za Kikristo na Kiislamu kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kuhakikisha Tarime imetulia, Tarime inakuwa na jina zuri. Na niwaombe hata ndugu zangu wote pamoja na waandishi wa habari tuyaseme mambo mazuri ya Tarime ili jina letu la Tarime liendelee kung'aa. Yale mambo mabaya tusichafue wilaya, lakini pia yale mambo mabaya ambayo yapo tuendelee kuyakemea ili wilaya yetu iendelee kushamiri, tupate wawekezaji wengi, tuendeleze maendeleo ambayo yapo Mheshimiwa Rais anayotarajia. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anapoweza kuiongoza taifa hili kwa amani na utulivu mkubwa kama Baba Askofu alivyosema. Niombe viongozi wetu wa kiroho pamoja na wananchi tuendelee kumwombea awe na afya njema, aendelee kutuongoza kama vile anavyofanya sasa.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.